Yesu asifiwe wapendwa katika Bwana. Napenda kuwasalimu katika jina la Yesu. Leo napenda tujifunze kitu kimoja kwenye kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 4 na mstari wa kwanza. Inasema hivi: wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Ni kweli ndugu wapendwa, napenda kuwashauri kwamba msiamini kila roho zinazowaambia kwamba njoni niwaombee, wanaosema kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu, bali zijaribuni hizo roho, je, zimetokana na Mungu? Kwa sababu wetu wengi na Wakristo wengi kwa sasa wamechanganyikiwa sana. Kwa nini wamechanganyikiwa? Kwa sababu yametokea mafundisho mengi, tunashindwa kuelewa fundisho la kweli ni lipi na yapi tuache na yapi tuyafate. Kwa maana kila mtumishi sasa na kila mtumishi ana mafundisho yake. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba kutatokea na mafundisho wengi. Nasema kwamba kutatokea pia na manabii wengi ambao watawadanganya mpaka na wateule. Ndio maana kuna Wakristo wengi sasa wamekengeuka. Sio kwa sababu wamekengeuka kitu gani? Wamekengeuka kwa sababu ya mafundisho mengi yametokea hapa duniani. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza inasema kabisa ya kwamba msiamini kila roho, bali zijaribuni kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu kuna manabii wengi wanatokea. Hivyo ilitabiriwa kwamba nyakati za mwisho kutatokea hayo yote. Ndugu wapendwa, amini ya kwamba muda tulio nao ni wakati ambao umekaribia Yesu kuja kuchukua kanisa lake. Unapoona mambo hayo yanatokea, watumishi kwa wachungaji sasa wanalumbana. Angalia mtandaoni, wachungaji wa wachungaji sasa wanasemana wao kwa wao. Unakuta na msema mwingine na msema mwingine. Hao kabisa, kumbuka kwamba ni wakati wa mwisho. Na kushauri, mtafute Bwana naye Bwana atakuonyesha ya kupasayo kufanya kwa wakati wote ulio nao. Usijaribu kuangalia na kufata sana mafundisho ya watumishi walioko sasa, utachanganyikiwa na utafanya kushindwa mapenzi ya Mungu. Hebu mtafute Mungu na Mungu atakuelekeza cha kufanya. Mungu akubariki sana.